Karibu katika dondoo za kimichezo kutoka Habari Kwanza. Habari Kwanza inakupa fursa ya kuweza kupata dondoo za kimichezo kutoka katika viwanja tofauti duniani pamoja na kitaifa. Lakini habari ambayo tunaitazama kwa sasa ni habari kutoka nchini Tanzania katika mitaa ya Msimbazi. Wanachama wa Simba Sport Club leo wamejitokeza kwa wingi katika mkutano wao unaotarajiwa kufanyika leo wa kuhusiana na swala la mabadiliko ya klabu yao. Idadi kubwa ya wanachama hao imeonekana ikiingia katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam ambako ndio mkutano huo unatarajia kufanyika leo. Habari Kwanza imeshuhudia foleni kubwa sana ya wanachama wa klabu ya Simba wakiwa wamejipanga katika foleni hiyo kwa ajili ya kufanya usajili ili waweze kuingia ndani ya mkutano huo. Mkutano wa leo unatarajia kuamua ni maadhimio gani ambao wanakuwa wamekubaliana wanachama wa klabu ya Simba juu ya mabadiliko ya klabu hiyo au kusalia katika mfumo wa kawaida ambao umekuwa ukitumika siku zote. Klabu ya Simba katika kipindi cha hivi karibuni imekuwa na semina za hapa na pale kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanachama wa klabu hiyo juu ya mfumo ambao utatumika kuendesha klabu ya Simba, ambapo semina hiyo zimekuwa zikifanyika katika mikoa mbalimbali ikiwa pamoja na mkoa wa Dar es Salaam pamoja na visiwani Zanzibar, lakini pamoja na mikoa mingine ya nchi hii ya Tanzania. Lakini pia wametoa semina hiyo kupitia vyombo mbalimbali vya habari pamoja na kurasa zao za mitandao ya kijamii. Habari nyingine kutoka mtaa wa Msimbazi ni wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wilayani Muheza mkoani Tanga wameonyesha uungwana wao kwenda kuchangia damu kwa ajili ya watoto katika hospitali ya wilaya hiyo. Awali ilieleza kuwa kulikuwa na upungufu mkubwa wa damu katika wilaya ya hospitali ya Muheza, ndipo wanachama wa klabu ya Simba wakajitoa kwenda kuchangia damu ili kuweza kusaidia na kunusuru maisha ya watoto wenye uhitaji wa damu katika hospitali hiyo. Klabu ya Simba kwa sasa wamekuwa na mwamko mkubwa, na hii inatokana pengine na klabu hiyo kuelekea katika mabadiliko ya kimuundo wa uendeshaji ndani ya klabu hiyo, ambapo Mohamed Dewji Mo amekubali kuuziwa hisa na klabu hiyo ya Simba na kuamua kuwekeza bajeti ya bilioni 20 ili kuweza kuifanya klabu ya Simba kwa klabu bora kabisa Afrika na duniani kwa ujumla. Usisahau kusubscribe Habari Kwanza, lakini pia share na kucomment maoni yako juu ya nini kifanyike ili kazi zetu ziendelee kuwa bora. Kwa sasa nikutakia wakati mzuri, bye bye.